Yes, ladies and gentlemen. Nite Mr. Official Renzo Mnyamo, Jim, mtangazaji wa EPA TV. Bana, hii ni EPA TV ambayo inakuletea habari kemkem, ni mimi enjoy sana mambo mengi ikiwa nasi. Kama huja sub channel yetu pendwa ya EPA TV, ni muda wako pendwa wa kusub channel yetu ili uwe unapata video zetu kadha wa kadha zinazotoka siku baada ya siku. Ase, tuanze na salamu mengine nafuata. Habari saizi kaka?
Salama kidogo.
Mkwema.
Kwema kidogo kabisa.
Mishe zinasemaje lakini?
Mishe ziko poa kwa hiyo.
Bana, tunakutakia kwanza pole kwanza na msiba mlioupata.
Asante.
Na vipi situation hii ambayo umekuja kuipata, labda ni habari umekuja kuipata hii asubuhi kutokana na kifo cha ndugu yetu, labda unaweza kutuambia ni umeipataje hiyo habari na uliipata muda gani?
Habari nimepata huu muda wa saa 1 asubuhi.
Yeah.
Habari hiyo nimeshikilia, yani nimepatwa na mshtuko sana, yani sana, yani sana tena, kwa sababu alikuwa mfanyakazi mwenzangu, nifanya naye kazi vizuri hapa.
Ndio.
Yani nimesikitika sana, yani sikufurahiwa, yani sikutaka kwa hiyo.
Yeah. Na labda kwa ulivyokuwa unatambua ndugu yetu alikuwa anaumwa au ni kifo cha ghafla tu?
Ndugu yangu hapa ameumwa karibia kitu cha mwezi hivi.
Yeah. Ndio.
Ya, ameumwa lakini majuzi juzi hapa alijikuta anapata kaunafuu kidogo hadi akatembea kabisa akawa anajisikia hapa hapa hivi nimekuwa fresh.
Ndio. Ndio.
Lakini jana ikatokea ghafla tu, ghafla ikatokea hivyo, akapelekwa hospitalini moja kwa moja, au mara akapelekwa kwenye apumulie kwa wapi, kwenye generator. Sasa hapo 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 hivyo na umauti ukamkuta.
Ndio.
Ya, alafu
Na labda kilichopelekea zaidi mpaka mauti ikamkuta, labda alikuwa anaumwa nini hasa ambacho kilipelekea kufa?
okay. Yeye marehemu ambaye ametuacha alikuwa ameumwa, alikuwa amepigwa mlambo kwenye jicho la kushoto, alafu ikavimba kabisa, ikasababisha uvimbe mkubwa sana, yani kusababisha hata jicho lenyewe kutokuonekana.
Ndio. Yeah.
Yes. Yani ulikuwa ni mlambo ndo ulikuwa umemsumbua hivyo. Yeah.
Na vipi kwenye mazingira ya kazi, maana nilikuwa ni mtu ambaye ameshazoeana naye kwenye kufanya kazi, na mpaka sasa labda ofisi yenu ina maamuzi gani, labda ina kitu gani ambacho inaandaa kulingana na familia ya mfiwa?
Ya ofisi yetu ina jambo kubwa kwa sababu ya familia ambayo imeachwa na marehemu huyo, ina programu ndefu sana kwa sababu ya familia hiyo, ina mpango maalum kwa sababu ya kuhimiza familia isiwe na yani isipatwe na ukimya sana ule, yani kuwa ya vitu kama hivyo, ya kuwatoa upweke.
Yaani kuwatoa upweke.
Yes.
Na labda marehemu alikuwa ni mtu wa namna gani, labda hali zake ambazo kama vile historia fupi ambayo unaijua kutokana na marehemu?
Da, turudi nyuma kidogo. Mimi marehemu sio tu nimejuana naye tu hapa kazini, amna. Ilikuwa mwaka 2014 tulikutana wapi Burundi, tukakaa karibia miaka 2 hivi. Ya, hapo nilikuwa sina ubaya naye zaidi, au kwa watu wengine nilikuwa sisikii skendo yake mbaya. Hadi hapo tukaja tukakutana tukawa miaka 2 hivi na labda hiyo imekosa, lakini nafikiri ni miaka 2. Sijawahi kuona amekorofishana na watu au hapa, alafu alikuwa mtendakazi mzuri sana. Yaani hapo sikuona kasoro yake kabisa.
Ndiyo.
Yeah.
Na labda marehemu ameajiriwa hapo ofisini kwenu kwanza mwaka gani toka amejiunga? Na miaka mingapi amejiunga kwenye ofisi yenu?
Yaani hivi kwa sasa yeye ana miaka 3. Maana yeye ametangulia hapa. Alafu isitoshe nilipata nafasi ya kutumika hapa kwa kujiunga naye. Yaani yeye ndo alinisababisha hadi mimi nipate kazi hapo wapi kwenye stationery ya Safari.
Yeah.
Yes.
Na labda kulingana na haya yaliyotokea leo, na tunaona ofisi hapa, labda ndio ulikuwa umekuja kufungua, labda ndio ukaja kupata taarifa au ilikuwaje?
Mi kufungua ofisi nilikuwa siji kufungua ofisi kwa sababu ya kufanya kazi au kufanya lolote, ila tu kidogo kuna changamoto ya umeme, ndo nilitaka nije nitoe vifaa hivyo ili baadaye, maana hapa kuna lala watu kwenye ofisi. Yes.
Ndio.
Yeah, ndo maana ndo lengo langu kuu, ila wala sikuwa nafungua ofisi kwa madhumuni la kufanya kazi yetu.
Ndio.
Yeah.
Labda ni yapi ambayo unaweza kuelezea watu kulingana na mshtuko labda na hali hii ambayo imewakumba Safari Stationery hapa?
Ni kuwapa pole.
Ndio.
Yaani ni pole sana kwa familia, kwa jamii nzima ya Tanzania, ya hapa Nyarugusu, na ofisi kwa jumla, kwa ni pole sana kwa sababu kumpoteza kijana kama huyo, alikuwa bado hajazaa, yani alikuwa hajafanya chochote ambacho alikuwa ameitwa hapa duniani akifanya. Yani pole pole kwa wote kabisa, ndio kitu
Oh, amefariki ingawa na hajaacha hata mbegu zake zinatembea.
kweli kabisa, alikuwa bado hajaacha chochote hapa duniani. Yeah.
Na labda marehemu alikuwa amefahamika kwa majina gani?
Marehemu alikuwa amefahamika kwa jina la Louis First. Yeah.
Ndio alikuwa majina yake. Louis First Elia.
Louis First Elia. Yes.
Labda na hapa leo tulikuwa tunapiga story na nani, ndugu jamaa na marafiki ambao wanafuatilia leo live ukiwa na EPA TV waweze kutambua.
Samahani, umesema?
Labda kwa majina yako ndugu jamaa na marafiki ambao wanakufuatilia leo hapa live tukiwa na EPA TV waweze kutambua.
Kwa majina yangu, okay. Okay.
Yeah.
Mimi natambulika kwa jina la Clovis, ndo jina langu maarufu. Yeah. Mtaa mzima unanifahamu na kazi yangu ninayofanya wananifahamu mtaa mzima hapa kwa jina hilo, yes.
Yeah. Na labda je, imekuwaje ratiba labda ya mazishi na mengineo, labda ratiba mshaipata au vipi?
Mimi nilikuwepo kule, nilikuwepo ila familia iliingia kwenye kikao, walikuwa bado hawajatoa ratiba kamili ya mazishi.
Ndio. Ndio.
Yaani hapa nimetoka kule sijapata ratiba yoyote ya mazishi.
Ya, na msiba huko maeneo gani, labda sehemu gani, ndugu ambao wana moyo safi wa kupenda kufika ili wakamshindikize ndugu yetu waweze kumshindikiza kwa amani?
Yeah. Msiba upo maeneo ya zone ya 14 karibu na soko fulani ya kule zone ya 14 kule. Yeah. Yaani ni majirani tu hapa. Soko iko kwa barabarani, wenyewe wako kwa nyuma kidogo.
Yeah. Okay, labda una neno gani la kuachia ndugu jamaa na marafiki kulingana na changamoto hizo ambazo zimewakuta?
Kwa hizo changamoto ambazo zimewakuta
Ndio.
ni kitu tu cha kumshukuru Mungu.
Yeah.
Tumshukuru Mungu tu kwa sababu Biblia au kanisa huwa ikisema Mungu ametoa na Mungu ametoa.
Yeah. Ndio.
Sasa hapo hivyo la kusema tu ni pole pole, sina lingine la kusema kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe sipo sawa yani. Yani najikaza tu kuongea kwa sababu ni hivyo basi, yes.
Yeah. Ya, basi tungetaka uachie neno moja mashabiki wetu au mafanzi wetu wa EPA TV na ndugu jamaa na marafiki ambao wanatufuatilia leo live, kama neno moja la usia kwa ndugu zetu ambao wanatufuatilia live kuungana na sisi wana EPA TV.
Ya, ningewasihi sana wanajamii wao wanafuatilia vipindi vya EPA TV kwa sababu ni vipindi ambavyo vinaelimisha, vinatoa taarifa muhimu ya tena ya sahihi. Kwa ningewasihi sana wao wanafuatilia TV kwa umakini sana. Yes.
Okay, asante.
Okay.
Okay, ulikuwa na Mr. Official Lorenzo Mnyama uji, nyuma kamera ni G Lusa Mwamba. Asante sana kwa kuchagua EPA TV. Eh bana, ndugu yangu huyu ambao hujasub channel yetu ya EPA TV ni muda wako. Sasa hebu ka karibu na simu yako uweze kusub channel ya EPA TV, wewe unapata habari kemkem zinazojiri siku kadha kadha. Okay, asante.